Kikuyuni Member of Parliament KIMANI ICHUNG'WA have now realized that RUTO ameshatumia yeye na ako karibu kudump yeye. Kitambo entire Mount Kenya ilikuwa na viti tatu kubwa, but as I speak right now walibaki na moja ambaye ni useless. Hizi viti kubwa zilikuwa one, Minister for Finance. Hiyo ni kiti kubwa, hiyo ni position kubwa. Number two, position ya Deputy President. Number three, position ya Interior Cabinet, Minister for Interior. Hizo dockets tatu, bila hizo dockets tatu serikali haiwezi itwa serikali. But right now wamebaki na position ya Deputy President ambaye si Kikuyu, ilitolewa kwa Kikuyu ikapeana Mumeru. Mumeru ndo alikuwa Minister for Interior, hiyo ilitoka kwao, sasa haiko, imeenda kwa Wakale. Nilisema kwa hii video kitambo that William Ruto is using the leaders of Mount Kenya, lakini watu walikataa kusikiza. Saa hii inaonekana wazi kwamba William Ruto ako na interest yake. Kama alitoa Minister for Interior, Minister for Finance I mean, kutoka kwa Mount Kenya, kwa nini asipeana mwingine hapo Mount Kenya? Kwa nini alipeana kwa wale hawakumchagua? Hiyo ni number one. Number two, Minister for Interior ingebaki tu Central Kenya. KIMANI ICHUNG'WA alidanganywa kwamba anaweza enda kwa Minister for Interior, akadanganywa mchana peupe jua ikiwaka. So meaning yeye kama hatachaguliwa 2027 akuwe member of parliament ya Kikuyu, then yeye anaweza kuwa tu nominated, hawatakuwa tena. Amerealized kwamba yeye ni yule mtu alikuwa anavotiwa na people. It is good when you are being voted for, lakini kama unachaguliwa na viongozi ni mbaya. So KIMANI ICHUNG'WA ameona sasa kwamba William Ruto is using them for his own gain. KIMANI ICHUNG'WA hakuwa anataka Uhuru Muigai Kenyatta aungane na William Ruto. William Ruto aliambia KIMANI ICHUNG'WA, Ndindi Nyoro and Rigathi Gachagua that wataka Uhuru mpaka Uhuru afanye nini? Atoroke kabisa. They do that. After that, William Ruto akawageukia. The first thing ni kutoa Rigathi Gachagua chini ya wiki 2. Mwenye ameengineer ama amesaidia kutoa Rigathi Gachagua ni none other than KIMANI ICHUNG'WA, kwa sababu yeye ndio majority leader in the National Assembly. Angekataa kumove that motion, then hizo vitu zote hazikufanyika. Lakini being that is being used, kulipwa naye amelipwa, lakini pesa huisha, atakuwa nani tena 2027? So saa hii amejitokeza wazi na akaanza kulia kwamba hatachaguliwa, amesha detect hiyo danger, na sasa hawangoi na Uhuru. Uhuru ameleta watu wake kwa serikali, karibu wako wamepewa ma CS karibu nne. Sasa yeye amedampiwa na William Ruto. So according to me, William Ruto is doing divide, what is called divide and rule them forever. The moment Mount Kenya wasikizani sasa, hapo sasa ndo watapeleka mizizi yake huko. But niliwarn KIMANI ICHUNG'WA kwa hii video before even impeachment of Rigathi Gachagua, kumbe kwamba I resist kwa sababu in any election or in any coalition we must have the winner and the loser. In this particular coalition yenye Uhuru ameingia kwa hii serikali ya William Ruto pamoja na Raila, the losers wako. Losers ni KIMANI ICHUNG'WA. William Ruto himself is a loser. Kithure Kindiki is going to be a loser. So the winners are people like Ndindi Nyoro, people like Babu Owino, wale wamekataa kuingia kwa hiyo serikali. They will be the winners of the day. Huwezi niambia saa hii election ikiconductiwa hii Kenya fresh from MCA to president, William Ruto hawezi chaguliwa, KIMANI ICHUNG'WA hawezi chaguliwa, Ndindi Nyoro atapita, atachaguliwa. People like Babu Owino watachaguliwa Nairobi. MPs wengi hapa Nairobi watarudi nyumbani, be it Azimio ama Kenya Kwanza.
Wengi wao wataenda nyumbani. So that one tells you that when the deal is too good, you have to think twice. Kimani Ichung'wah kama angefikiria mara mbili, angeona mbele aone kwamba kwa nini tangu tuingie kwa hii serikali it is only 2 years. Kwa nini huyu boss wangu ananiambia nitoe deputy president? Hii is like ako na nia ingine ambayo mimi sioni. Sasa hiyo nia yenye alikuwa nayo imeonekana wazi. The moment ataona tena kama yeye sasa hana kitu, hakuna kitu Kimani Ichung'wah inaweza saidia serikali ya William Ruto, hakuna hata moja. Because politics, I used to say politics is not about interest and betrayal. So Uhuru aliingia kwa hii serikali ya William Ruto kwa nini? Ni interest. Without interest angeingia. Interest yake ilikuwa watu wake wafanye nini? Wapate kazi kwa serikali ya Kenya. So the moment Uhuru Kenyatta ako na interest zake, Kimani Ichung'wah interest yake itarudi chini. So in we just with time Kimani Ichung'wah anaenda kufukuzwa na William Ruto na atoke kabisa, and nothing will happen. Kila kitu itakuwa tu sawa, kwa sababu Rigathi Gachagua amefukuzwa chini ya mwaka 2, aliwelkamiwa na watu wake, lakini Kimani Ichung'wah akifukuzwa leo, hana watu wake, wakina nani watamkaribisha nyumbani? So it is wrong. It is a bad decision, lakini wacha mimi, kulingana na mimi, wacha tu Kimani Ichung'wah aendelee kulia, aoneswe adabu, because hata yeye mwenyewe alisikia Ruto akisema hii serikali yenye Ruto anaenda kuform after 2022 ni dynasty versus hustlers. Lakini saa hii sio hustlers versus dynasty. Saa hii ni dynasty, wote wako ndani ya hiyo serikali. Kimani Ichung'wah hawezi akaona, ange sense danger wakati Raila amesalimiana na Ruto. Hapo ndo angeona Raila ni dynasty, na Ruto alisema dynasty haitaingia kwa hii serikali yake. Akaleta tena mother of dynasty. Hiyo inakuambia kwamba yale alikuwa anasema before 2022 general election zilikuwa tu politics. Wewe kama wewe ni hustler unatazama hii video, Ruto hana kitu yoyote atakufanyia, hana time na wewe, you don't have anything. Hiyo hivyo ndo wanaona wewe ni bridge tu. Ikifika wakati wa kupiga kura atakuwekea hata unge kwe 50 bob ili umpigie kura. So mimi nawaonya, hata kama unga itakuwa 2 bob before 2027, usipigie William Ruto kura. Tusamjua na tusamuona. Hata kama unga itakuwa 1.1 bob, usimpigie kura.